Kwamba nilikuahidi kwamba kuna shabiki mmoja kutoka Eldoret ambaye alikuwa ameahidiana na shabiki wa Arsenal. Huyu ni shabiki wa Man United. Alikuwa ameahidiana na shabiki wa Arsenal kwamba iwapo Arsenal itaitandika Man United ama itaishinda Man United atakula mayai matatu. Mwisho wa siku alikula 15. Kwa hivyo akalazwa hospitalini na sasa ametoka hospitalini, amezungumzia kisa chake. Hebu tumsikize kabla ya kuongea zaidi.
So juzi vile Arsenal walikuwa wanacheza na Man U, nilikuwa nimeandika, nilikuwa nimeambia fans, if Arsenal win against Man U, nitakula mayai crate moja. So nikafuatilia hii game, nikaona sasa game imeenda hivyo. Sasa vile walituchapa 3-1, sikuwa nataka ni fail my fans. Vile Arabu Ria alikuwa amesema ata ride from Eldoret mpaka Nairobi, tukafanya hivyo. So juzi hata mimi nikapet nikasema nitakula mayai crate moja. So juu ya mafans, unajua mafans sometimes unaona kama unadanganya. So ilikuwa pressure tu ya mafans. So mimi nikafanya hivyo nikakula mayai. Kwa hiyo nilikula mayai kufika namba 15, nasikia joto imekuwa mingi kwa mwili. Alafu hapo nilipoteza ufahamu sana. Nikapoteza network.
Nikamwambia kuna mayai credit, mimi najua ukifikisha mayai 5 hakuna kitu yenye tafanya, si unaona? Sasa mambo baadaye jamaa sikafanya nini, sisi tukafanya mambo sisi ni hawa the Gunners, unaelewa mambo eh? Sasa baadaye baada ya sisi kushinda na jamaa hiyo ahadi ama hiyo alikuwa ameahidi mafans wake wa Manchester.
Mkangai, huku ni kurogwa ama ni mapenzi ya soka?
Ni kujiamini. Ni kujiamini kupita kiasi, huo ni ujasiri. Yaani mnapoingia katika vita kupambana, hii ni timu yako ya Manchester United, unaamini kwamba itaenda kumpiga Arsenal. Popote vile unaambia kwamba kunyesha iliangazi sisi tunawapiga. Lakini Arsenal nao wamejipanga. Kwa hivyo unakuta kwamba umesema hiyo ni ahadi kwamba tukipoteza nitakula mayai tuseme sanduku moja.
Sanduku moja.
Na limetokea hilo, imetokea wamelimwa mabao matatu.
Alisema crate moja, alifika 15 akalemewa.
Ndio hiyo. Na huo ni 15 yote. Kwa hivyo alikuwa yote ambayo aliambiwa. Kwa hiyo nafikiri kwamba alijaribu kutangazia ulimwengu kwamba ahadi ni deni na deni kulipa, na amelipa, lakini sasa ameungulia maumivu.
Ni deni. Lakini kimemramba.
Kuna baadhi ya vyakula ambavyo kila kuna viwango ambavyo umepimiwa. Hii si kama tu pombe ambayo utabukia. Ni kuna madini ambao ukipitisha kiwango fulani utakuta kwamba hata kupumua ni shida.
Lakini protein zote hizo
Lakini nafuu hii. Tumeona miaka kadhaa iliyopita Arsenal ikifungwa mashabiki wakijinyonga. Sasa ile kasumba ya kujinyonga imeisha.
ilikuwa kwa Arsenal. Huyu ni wa Man U.
No, hata Manchester kuna watu hapa pipeline. Shabiki wa Manchester alijinyonga. Utokea. Lakini sasa kubwa ni kwamba sasa tumeanza kubadilika na kuwa na ushindani wa kula. Kula wajua ukijinyonga hakuna maisha, lakini baada ya kula ushibe mayai ukivimbiwa unakwenda hospitalini. Kwa hivyo nafikiri ni jambo ambalo nafikiri kwamba liwe funzo. Kuna wakati nilisema wakati wa Shield, Arsenal ikishinda nitatembea kwa mguu kutoka na kuishi kule line 7 mpaka hapa, na nilitembea.
Kule. Unaishi line 7 wewe? Unaishi line 7? Siwadanganye Mkangai anaishi Runda huko juu. Haya basi. Tuangazie mechi hii kati ya Kenya na Qatar.
Naam.
Mkangai, kama itakuja hapa kwenye kiwambo chetu tutakuwa tutaiangalia moja kwa moja.
Naam.
Kenya.